Tupo kwenye wilaya tajiri, hii si nyingine bali ni wilaya ya Ludewa iliyopo mkoa wa Njombe. NDC tupo site na tumekuja kuhakikisha kwamba wananchi au wazawa wa eneo hili wanufaika na uwepo wa makaa mawe katika wilaya yao. Timu ya NDC imetia kambi hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mimi naenda kwa wananchi kwenda kufahamu wamejiandaaje kupokea ugeni wa kampuni za wazawa, maana siku sio nyingi kampuni hizi zitatia timu hapa kuanza kuchimba makaa mawe katika mradi wa Mchuchuma, na hizi ni kampuni tano za wazawa. Kampuni hizi zimejiandaa. Je, wananchi wamejiandaa? Nataka tuende mtaani tufahamu kama wazawa wamejiandaa kwa ajili ya kuchimba makaa mawe. Tupo site na tunataka tupate maoni ya wazawa kuhusu ujio wa NDC katika eneo la Ludewa, wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nikipenda ujitambulishe unaitwa nani ili watu waweze kufahamu.
Mimi naitwa Lenis Mtitu.
Naam, kama unafahamu tarehe mwezi wa sita NDC tulikuja hapa tukalipa fidia kwa wazawa wanaopisha miradi ya Liganga na Mchuchuma. Tulipa bilioni 15.4. Lakini sasa hivi pia tumeleta kampuni za wazawa kwa ajili ya kuchimba makaa mawe katika mradi wa Mchuchuma. Nyie kama wazawa mmejiandaje kupokea ugeni huu wa wazawa?
Kwa kweli kwanza tunashukuru serikali kutekeleza hilo jukumu la kulipa fidia kwa sababu ni hatua ya kwanza ambayo limesubiriwa kwa muda mrefu. Jambo la pili, wananchi wamejiandaa. Wanajiandaa na hivi karibuni kutakuwa na semina ya namna ya kulisha mgodi wa makaa ya mawe Mchuchuma na Liganga ambao utafanyika wiki hii. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kuandaliwa na watu wamejiandaa, wanajiandaa kwenye ufugaji na kilimo.
Wewe binafsi umeona fursa yote ambayo unaweza ukashiriki kuhakikisha kwamba uchumi wako unainuka na uchumi wa wilaya, uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa?
Mimi naiona fursa.
Fursa gani unaiona?
Fursa kilimo na kufuga.
Naam, hapa tumejiandaa kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya kufuga. Asante sana, nikutakie jioni njema na Mungu akubariki. Nakwambia kwamba NDC tupo site. Tumekuja kwa ajili ya kuwainua wazawa. Wazawa watainua wazawa. Hapa nakutana na vijana shababi kabisa wa wilaya hii ya Ludewa. Nataka nifahamu wamejiandaaje. Mambo vipi? Mambo vipi? Shwari?
Poa kabisa.
Fresh kabisa. Naona unasajili laini kidogo. Mambo vipi? Shwari kabisa. Mambo, unaitwa nani?
Baza, mimi naitwa Abison Jackson.
Ngoja nikuache kwanza sajili afu niongee na mwamba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Samson Haule.
Nani?
Samson Haule.
Labda nikwambie tu kwamba siku sio nyingi zitakuja hapa kampuni za wazawa kwa ajili ya kuchimba makaa mawe. Je, umejiandaaje kwa ajili ya kupokea kampuni hizi?
Sawa, nimejiandaa vizuri kabisa, nipo good kabisa, karibuni. Hii ndio Ludewa yenyewe.
Umeona fursa yote katika ujio huu?
Ipo.
Umeona fursa gani?
Mojawapo tunashukuru Ludewa watu wamejenga, kwa hiyo tunaona watu wakija hata kuna nyumba ziko hapa, watakaa hapa, wataishi, kuna matunda yapo hapa, kuna biashara ziko hapa, basi watajumuika pamoja na.
Wewe unafanya biashara gani? Yaani nataka nione fursa, kwa hiyo umejiandaa vipi?
Mimi? Mimi hapa ni tunajifunza ufundi pamoja na hapa jamaa.
Hapo umetisha sana kwenye ufundi huo, wewe huwezi kukosa kazi katika kampuni hizi. Mwamba vipi? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Niambie ndugu yangu, unaitwa nani?
Philemon.
Unaitwa?
Philemon Mkinga.
Njoo kwa hapa kwanza Philemon. Philemon, wewe umejiandaa vipi kupokea kampuni hizi? Twende tusogee, usiogope. Umejiandaa vipi kupokea kampuni hizi za wazao?
Mimi sijajiandaa.
Sasa nataka nikupe fursa. Unaona? Kampuni hizi zinapokuja zitahitaji wafanyakazi. Unaona? Hiyo ni fursa tayari. Kampuni hizi zinapokuja zitahitaji wale, wanywe. Hiyo ni fursa tayari. Unaweza kama una shamba, unalima, una shamba? Wewe una biashara gani unaofanya au kitu gani unachofanya kuingiza kipato?
Ni fundi seremala.
Fundi seremala. Kampuni zinapokuja zitahitaji watu, zitahitaji thamani nini. Kwa wewe hiyo ni fursa tayari. Kwa hiyo usikae nyuma nyuma, changamkia, sawa?
Uhakika.
Ehe, mwamba. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal Chaula hapa.
Pascal, wewe umejiandaa vipi kupokea kampuni hizi za wazawa?
Cha kwanza nitapenda kama kampuni mkiajiri vijana, maana vijana wengi hawana ajira.
Na vijana ndio wenye nguvu, kwa lazima upate ajira, eh? Unaitwa nani mwamba?
Onesimo Mgimba.
Unaitwa?
Onesimo Mgimba.
Wewe umejiandaaje?
Kwa kujiandaa kama mimi nimezipata hizo taarifa, then nasema kama kwenye kazi ambayo unaifanya uwe tayari, uongeze bidii, maana kuna watu wengi watafika watahitaji. Kwa mfano Kijana hapa fundi seremala, kijana mimi hapa mwinjilisti, nafanya kazi ya Mungu na pia ni fundi seremala. So nimekuwa tayari, watakapofika lazima watakuja wapate, kuna neno lazima wapate, na pia kuna furniture lazima watahitaji. So niko ready.
Kijana amekwambia yupo tayari, watu lazima wapate neno la Mungu, lakini pia yeye ni fundi seremala, kwa hiyo mambo ya ufundi fundi hapa ndo mahala kwake. Sasa jamani, nataka mnisaidie kitu kimoja. Nataka tuseme NDC tupo site kwa pamoja. NDC?
Tuko site.
NDC?
Tuko site.
Nataka kusema NDC tupo site. NDC?
Tuko site.
NDC?
Tuko site.
Asanteni sana. NDC tupo site na tumefika mtaani kukutana na wananchi tuweze kufahamu wamejiandaje na fursa za ujio wa kampuni hizi. Hapa nakutana na vijana hapa wanafaidi mahindi. Habari jamani?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sharifu Brazil.
Kaka hapo.
Aidan Kayombo.
Na kaka?
Jeremia Sanga.
Labda niwaambie tu kwamba siku sio nyingi zinakuja kampuni 5 kuchimba makaa mawe katika mradi wa Mchuchuma. Je, nyinyi mmejiandaaje?
Sisi tumejiandaa vizuri. Ukiangalia tunajua hapo fursa zitakuwa nyingi upande wa madereva, mama ntilie, mama zetu. Kwa fursa zitakuwa nyingi, sisi tumejiandaa.
Kumbe ni driver eh? Ngoja nikae katikati na driver kwanza hapa tupige maana mimi napenda sana mambo ya magari magari. Kwa hiyo kaka, nikwambie tu kwamba sababu ya kampuni hizi zitahitaji waendesha magari kwa sababu kuna malori za kuchukua makaa kupeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwako ni fursa. Kaka, wewe una ujuzi gani?
Mimi ni na ujuzi wa dawa.
Dawa. Wewe ni mfamasia.
Okay.
Na unajua lazima tuumwe. Kwa hiyo wewe kwako ni fursa.
Sana.
Utauza sana dawa.
Sana sana.
Umejipanga?
Sana kabisa.
Duka ni la kwako?
Amna, nafanya tu kazi.
Hiyo ni fursa tayari. Kaka hapo?
Mimi ni chinga brother.
Unauza nguo.
Mitumba nguo uhakika.
Lazima tuvae. Tunajua hilo.
Uhakika.
Fursa hiyo tayari.
Uhakika.
Muuza mahindi yuko wapi? Nataka tule mahindi hapa. Maana naona mna faida wenyewe afu mimi sina hindi, sasa inakuwa sio vizuri. Dada wa mahindi. Nilimwona dada hapa. Dada wa mahindi yuko wapi? Nataka tule mahindi huku tunajadili fursa mbalimbali. Dada wa mahindi ametukimbia. Lakini sio mbaya. Kaka karibu karibu. Karibu kaka, naona pia jezi hatari sana. Karibu kaka.
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Na jana ilikuwa mambo hatari sana.
Mambo hatari kabisa.
Hebu kaka naomba mpishe kidogo ndugu yangu hapa tukae naye hapa. Kaka nataka nikwambie shabiki wa Yanga.
Mimi ndo shabiki wa Yanga mwenyewe.
Shabiki wa Yanga namba 1 Ludewa nzima.
Ndo mimi, ni ndo mimi yani.
Sasa siku sio nyingi zinakuja hapa kampuni kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe katika mradi wa Mchuchuma. Je, umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri.
Fursa gani unaiona wewe hapo?
Ni fursa ni kuandaa namna ya kuandaa labda chakula nini, ni
Wewe kwenye kupika pika uko vizuri sana.
Niko vizuri.
Hilo tunawataka tukomanye kwa sababu gani? Tunapochimba lazima tule tupate nguvu ya kwenda kuchimba. Kwa hiyo mtu kama wewe shabiki wa Yanga tunakuhitaji sana katika mradi huu.
Niko vizuri. Mkihitaji mambo ya misosi nini, mimi hapa niko vizuri.
Chakula gani unaweza sana kupika?
Sa nyama, swala ya nyama ya kuchinja chinja ya Mimi kwangu safi.
kwa nyama sana. Shabiki wa Yanga uko vizuri?
Mimi ndo shabiki wa Yanga, jana tumewapiga 2. 2-0.
Na Simba je?
Simba wametoa sare, wao wamechapwa wale.
Lakini yote si mambo mazuri kwa taifa.
Yote ni mambo mazuri.
Mazuri katika michezo na mazuri katika uwekezaji, kuna chimba makaa mawe. Yote ni mazuri hayo.
Yote ni mazuri.
Sasa. Kwa hiyo kaka driver, tuendelee hapa. Mbali na driver, wewe una kipaji, una ujuzi gani mwingine? Labda ni ufundi au ni nini?
Kwenye ufundi hapo hamna. Mimi sana sana tu ni driver. Labda ikatokea emergency, labda ndio dereva nimeukosa, basi kazi itakayokuwepo utaifanya kwa sababu sisi hatuchagui kazi.
Lakini hapo uone kwamba kuna fursa pia ya kujifunza ufundi kwa sababu magari haya lazima yaharibike, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji kurekebishwa. Kwa hiyo ni fursa hiyo.
Nayo pia ni fursa, lakini ndio hivyo wanasemaga mshika mawili moja mponyoka, lakini inabidi kwa sababu hapa Ludewa kuna garage nyingi.
Sasa sio kushika mawili, hapo ni kujiongeza.
Wadogo zetu Na wenyewe inabidi wajichomeke humo kwa sababu najua madereva wataajiliwa, mafundi wataajiliwa, lakini kizuri kwamba dereva unakuwa ni fundi hapo hapo, ndio kinakuwa kizuri zaidi hicho.
Na kakangu hapa Chinga. Wewe unachukua mzigo kutoka wapi?
Mimi anachukua Mbeya brother.
Unachukua Mbeya. Lakini kwa kweli ni fursa pia kuleta mzigo hapa unauza kwa wakazi hapa hapa, pia watu wa mgodini.
Hapo itakuwa ni uhakika saizi biashara itakuwa ni nyingi.
Kwa hiyo kipato kitaongezeka.
Kipato kinaongezeka uhakika.
Una matarajio gani sababu ya kipato kuongezeka? Unataka uwe mke wapi? Kwanza umeoa?
Mimi bado sijaoa, nataka nioe sasa.
Kwa hapo wakiingia hapo hela mali ipo tayari.
Hapa mali itakuwa.
Hapo umetisha sana. Kwa hapo hela mali tumepata. Na je, una mpango wa kujenga?
Kujenga na kiwanda Tunduma nishanunua. Kwa mwakani sasa kama watu watakuwa ni wengi hapa, itakuwa ni uhakika.
Uhakika. Dada umekuja, dada wa mahindi. Naomba wape mazazo mahindi vijana, tutafune mahindi, tupe mahindi tutafune.
Tupe mahindi. Naona mengine bado lakini alipo tayari tupo tutafune. Lakini dada, nataka niongee na wewe kuhusu mambo mazuri. Mbali na kuuza mahindi unafanya biashara gani nyingine? Karibu karibu tukae, karibu tukae, karibu tukae hapa. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Christina.
Christina nani?
Rajabu.
Umeniambia unalima mazao gani?
Mahindi, maharage.
Hiyo ni fursa kubwa sana kwa sababu tunapokuja kuchimba lazima tule, si kweli? Na wewe kwa sababu unalima, kwa maana utauza mahindi, utauza maharage katika migodi hii, kwa kwako ni fursa kubwa sana kuongeza kipato. Kweli uongo? Ni kweli. Hiyo ni kweli, lazima ongeze kipato. Na una malengo yote katika maisha yako?
Ndio.
Malengo gani unayo?
Ni mengi.
Mpaka watu wataki kujua walivyo mengi. Kwa hiyo nikwambia kwamba unapopata hizi pesa jaribu kuzitunza. Mimi sio mtaalamu wa ushauri wa mambo ya fedha, lakini nakwambia tu kwamba jaribu kuzitunza ili uwekeze katika vitu vikubwa zaidi. Na napenda sana kazi yako hapa, unachoma mahindi na tunakula tunafurahia. Usisahau nimekuambia kwamba utupe mahindi, tunataka tufurahie mahindi. Sawa. Mimi naendelea, naenda mtaani zaidi kwa watu wengine, lakini mahindi yangu nitakuja kuchukua na hawa vijana wangu hapa wape mahindi. Tunakwambia jiunge nasi kujenga Tanzania viwanda. NDC tupo site. Hapa naona wafanyabiashara wa Ludewa wakiwa na samaki. Nataka nipige nao story mbili tatu. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Octavia Milinga.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Ernesta Damasco Wila.
Naona uko na mtoto tu tu tu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Sara Mtweve.
Naona uko na mtoto. Namkie?
Salimia.
Maraba. Na dada hapa?
Naitwa Mekrina Mwagama.
Mwagama. Naona mpo na samaki. Sasa mimi nataka niwape elimu kidogo. Siku sio nyingi zitakuja kampuni hapa kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe. Je, mmejiandaa kwa fursa zozote?
Tumejiandaa kama kuuza samaki, vyakula, tutauza, tutawakaribisha.
Kwa sababu wao watu lazima wale. Na wewe unauza samaki, kwa maana ili kwako ni soko tayari. Ukiongeza hapo kuvua samaki, kutafuta samaki ukauza, kwako ni soko tayari, utaongeza kipato. Dada, wewe umejiandaje kwa ujio wa kampuni hizi?
Nimejiandaa salama. Nawakaribisha kwa makini.
Ndio.
Waje kwenye biashara zetu.
Waambie kwamba jamani, mimi nipo tayari, mje mchukue samaki kwangu, waambie. Waambie kwamba nipo tayari, mje kuchukua samaki kwangu. Waeleze kwamba wewe upo tayari, unawasubiri hapa Ludewa waje kuchukua samaki kwako. Yaani wasiende sehemu yote, samaki waje kuchukua kwako. Waeleze.
Sawa.
Labda nije kwa mama hapa. Wewe umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri, waje wachukue samaki. Samaki hawa ni wa kutosha, ni wengi na wengine huwa wanabaki.
Hawa ni samaki aina gani?
Hawa ni mapelege.
Pelege. Na nasikia kuna wale wengine wanaitwa wanatoka Nyasa.
Pelege.
Na wale wengine pia wanaitwaje? Au ni
Ngisi, Mbasa wapo hapa Ziwa Nyasa.
Na kama huyu unauzaje? Huyu bei yake shilingi ngapi?
Hao watano 2000.
Watano?
2000.
Na wao hapa?
Watano 2000 ni hao hao. Hao wametolewa magamba, hawa hawajatolewa magamba.
Kwa hiyo ni fursa sana hii. Na dada, unaona fursa yote?
Ndio.
Fursa gani unaiona?
Naona kabisa wakija hao wachimbaji wa madini watu watanufaika na huo mradi. Wengine watapata ajira kupitia huo mradi. Na wafanyabiashara pia najua tu watauza. Kama sisi hapa tunavyouza tunajua sasa hivi wateja watakuwa wataongezeka. Kwa hiyo tutafanya biashara najua kwa kasi. Tunawakaribisha sana wageni wetu waje watuungishe samaki. Hiki ni kijiwe, karibuni sana.
Hapa kijiwe cha Mseveni. Kwa hiyo hapa ndo kijiwe cha Mseveni kwa ajili ya samaki. Labda niambie pia kasa ujio wa kampuni hizi utaleta kipato, utaongeza fedha. Kwa lazima na nyinyi mtanue biashara yenu. Kama mlikuwa mnachukua samaki 20, mhakikishe kwamba mnachukua samaki 40, 50, 100, 1000, kwa sababu mzunguko wa pesa utakuwa ni mkubwa na mzunguko wa watu utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo biashara itakuwa inazunguka sana, itakuwa inatoka. Kwa hiyo naomba tu mjiandae kwa sababu kampuni zinapokuja kazi itakuwa ni kubwa sana kuchimba makaa mawe. Unawakaribisha?
Tunawakaribisha, karibuni.
Asante sana. NDC tupo site kuhakikisha kwamba makaa mawe yanachimba na kampuni zinapokuja zilete tija kwa wanaludewa. Hii ni fursa kwa wanaludewa kuweza kupata kipato kupitia kampuni hizi zinazokuja kwa ajili ya kuchimba makaa mawe katika mradi wa Mchuchuma. Mimi bado naendelea, niko mtaani kuweza kuelimisha wananchi na kujua umejiandaaje kwa ajili ya ujio wa kampuni hizi tano. Jamani, habari za saizi?
Salama, kwema ndugu.
Naomba nikae kwa hapa katikati ili Tuweze kupiga stori vizuri. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara Dennis Kibena.
Na kaka hapa?
Mimi naitwa Hasani Abdalla Mwingira.
Kaka una ujuzi gani?
Mimi ni fundi welding.
Na dada hapa nikimwona tu mavazi yake hapa inaonyesha kwamba yeye ni mtu wa manjumati, mtu wa misosi. Tuanze na fundi welding. Siku sio nyingi tunaojua kampuni za tano kwa ajili ya kuchimba makaa mawe katika wilaya ya Ludewa, katika mgodi wa Mchuchuma ambao uko chini ya Shirika la Taifa Maendeleo NDC. Wewe kama fundi welding umejiandaaje kwa ajili ya ujio wa kampuni hizi?
Si mi kama fundi nimejiandaa kwa sababu najua pale lazima nitapata kazi ya kuchomea. Kwa hiyo nimejiandaa, vifaa vyangu vipo na grenda na mashine. Kwa hiyo nadhani kama nitakuwa nimepata nafasi ya kwenda kufanya kazi, naenda kufanya kazi, hamna shida.
Hapo ni vizuri sana. Na dada hapa naona wewe ni mtu wa manjumati. Ujio huu utakuja na watu takriban 2000 au ni wafanyakazi na wengine watakuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Umeongeza masufuria kwa ajili ya kupokea ugeni huu?
Hilo la kwanza lazima niongeze masufuria, niongeze mtaji. Hao wote watakaokuja lazima niwafaidi.
Na wewe vitu kama nyanya, pilipili hoho unachukua maeneo gani?
Sokoni.
Wewe una sehemu ambayo unalima?
Mimi nafanya tu biashara kwa sababu wakulima ni wenyewe, nao wapate pesa na mimi nipate pesa.
Hapo umenena vizuri. Kwa hiyo masufuria ongeza. Mimi nakusia ongeza masufuria. Watu watakuwa ni wengi, watu lazima tule. Hata tukifunga lazima tule. Kwa hiyo ongeza masufuria. Na mapishi pia ongeza. Kama ulikuwa unapika ugali peke yake, pika na wali.
Hiyo imepita.
Hiyo imepita hiyo.
Hiyo imepita.
Kama ulikuwa unapika makande, ongeza na pilau.
Tena bora tu mlivyokuja, maana nilikuwa sijui.
Tumekuja kupa elimu. Yaani hapa watakuja watu wengi, watu takriban 2000 na nyongeza nyongeza. Hao ni watu wengi unajua.
Sawa sawa.
Wewe kwa siku unapika chakula cha watu wangapi?
Kama 30 nao.
Kwa hiyo inabidi uongeze.
Itabidi niongeze.
Masufuria yanahitajika na wafanyakazi wanahitajika.
Sawa sawa.
Watu ni wengi hao.
Sawa.
Au katika watu 30 huwa kinaisha chote.
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sasa hawa watu kwa sababu ujue unapofanya kazi katika mgodi lazima ule na unakula sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unapika kilo 1 kwa siku, dada ongeza. Ziwe kilo 2, kilo 3.
Sawa sawa.
Watu ujue ni wengi, ni mkubwa wa watu wanaokuja. Na siku sio nyingi watu wanakuja hapa. Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba mjiandae. Na mimi naendelea kuwasihi wa Tanzania, wakazi wa Ludewa, muendelee kujiandaa. Naona hapa pia kuna vijana wenzangu hapa. Dada, naweza nikapita nizungumze na vijana wenzangu. Kameramani wangu Dendula. Sogea kwa huku tu nipige na story ya ndugu zangu hapa. Kaka, naona huko na mtambo hapa. Hii ni TV sio?
Ni TV kaka.
Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa kufunga funga TV hizi.
Hapana, fundi yupo, mimi ni msaidizi wake.
Au ni msaidizi? Msaidizi ndio ujuzi uko hapo hapo.
Eti ndo tunajifunza hivi.
Ehe. Ujio huu wa kampuni hizi tano unakuja na takribani watu 2000. Na watu hao lazima tuangalie TV. Yaani lazima tufuatie habari za ulimwengu. Kwa hiyo ni fursa sana. TV zikiharibika tunajua fundi yupo. Wewe unaitwa nani?
Unaitwa Michael Mikael John. Mikael John.
Kwa hiyo TV zikiharibika tunajua bana kwa fundi nani? Mikaeli. TV zikiharibika jamani, jua kwamba tunaenda kwa fundi nani? Mikaeli. Mbali na TV unatengeneza kitu gani kingine?
Nipo kwenye TV tu.
Radio hizi ya utengenezi?
Radio bado sijaanza kutengeneza.
Ongeza ujuzi, ongeza ujuzi kwa sababu watu hawa vifaa vitu vimeharibike, lazima uje kutengeneza kwa fundi nani? Mikaeli. Jamani, tunakuja kwa fundi Mikaeli kutengeneza vitu vyetu. Huyu ndo fundi mzuri hapa Ludewa nzima. Mimi naambia tu hivyo. Kwa hiyo hata una kimuzi chako kibovu, mimi naamini utaongeza ujuzi. Kimuzi kibovu utatengeneza, TV utatengeneza, radio utatengeneza, simu utatengeneza. Fundi nani? Mikaeli. NDC tupo site. Tunahakikisha kwamba tunawapa elimu wanaludewa kuhusu ujio huu wa kampuni hizi tano kwa ajili ya kuchimba makaa mawe katika mradi wetu wa Mchuchuma. Bado tunaendelea, tunatafuta wananchi popote walipo, tuwape elimu kuhusu makaa ya mawe, kuhusu uchimbaji, kuhusu fursa mbalimbali zinazopatikana katika mradi huu wa Mchuchuma. Mimi ni Jacob Maganga, sijamaliza, naendelea. Hapa namuona fundi viatu, hapa imeandikwa Shoe Shine and Repair. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Salange halisi, ila kwa jina kamili naitwa Onesimo Simeon Ngingo.
Nataka ile jina lako la kazi. Nani unaitwa?
Salange halisi.
Salange halisi. Naona hapa unashona viatu. Siku sio nyingi zinakuja hapa kampuni tano za wazawa za Kitanzania kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe. Je, wewe umejiandaaje kupokea kampuni hizi?
Na najua kwamba ni kampuni zinakuja hapa, afadhali wazawa Wapate ajira nyingi zaidi wazawa hapa Ludewa, Manda, Mchuchuma, Liganga kule ng'ambo, wote tuwe wazawa.
Ndio.
Unaweza kusema kwamba mimi hiyo kampuni inaanzishwa, halafu ghafla ukaona kuna wageni wengi wanaingia hapa pasipo wazawa.
Ndio.
Halafu ajira zikatangazwa juu kwa juu huko huko, sisi wazawa tukabaki tunang'aa macho.
Ndio.
Kwa mfano, mimi ni MG 100 583 na ni mlinzi, na hapa ni mlinzi hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi
Kumbe wewe ni kamanda. Kumbe hapa nipo na kamanda jamani, nipo na kamanda. Ehe, tuendelee.
ni MG. Sasa wewe kuona MG hapa?
Ndio. MG ni nini? Kirefu cha MG?
Mimi ni mgambo.
Ah, okay. Ehe.
Wewe kuona mgambo mkaa hapa, mgambo wengi wako Ludewa hii hapa, ukaona waajiriwa wengi wametoka kutoka Tanzania huko. Mpaka sisi kutoka Malawi, mpaka na Malawi huko, mpaka sisi asilimia kubwa ni Malawi.
Hii ni Tanzania, usiseme Malawi, hii ni Tanzania. Tupo Tanzania lakini ni mpakani na Malawi. Tuendelee. Naona hapa tuzungumzie katika ushonaji wa viatu. Wewe umejipanga kupokea wageni katika ushonaji wa viatu kwa sababu unapovaa viatu vitachanika.
Yeah.
Umejipanga?
Nimejipanga vizuri na hakuna fundi mwingine Ludewa hii yote dhidi ya Salange halisi.
MG mwenyewe.
MG.
Afande.
Kamanda, yani kamanda kama Kabaiza. Mimi ni kamanda kweli.
Sasa mimi labda nikusii tu. Unaonaje kwamba ukatanua zaidi biashara yako, usiishie kushona tu viatu, ukafungua kiwanda cha kutengeneza viatu, kwa sababu tutahitaji tuvae butu, unajua eh? Tuingie polini kuchimba. Kwa nini usiongeze kiwanda?
Na hiyo swala la kwa kiwanda ninalo.
Ndio.
Na nimeomba msaada nje huko.
Ndio.
Mpaka leo sijapewa. Na kikundi changu kimesajiliwa.
Ndio.
Kinaitwa Tembo Group.
Ndio, Tembo Group.
Tembo Group, kikundi kimesajiliwa Tembo Group.
Ndio.
Na tuko watu watano.
Ndio.
Na kimesajiliwa, tumeomba mashine, maka mimi na utaalamu kuunda viatu.
Ndio.
Na kushona viatu, ndio maana nimeandika Shoe Shine and Repair.
Kumbe MG wewe ni mtu muhimu sana. Ludewa nzima hamna mtu kama MG. Yaani kwa ajili ya kushona viatu. Na mimi nakuombea heri kwamba ufungue kiwanda, tuvae buti kutoka kwa MG, kutoka hapa hapa Ludewa kwa ajili ya kuchimba makaa mawe. MG kwa vizuri jamani. Tutavaa buti kutoka hapa hapa Ludewa, tutachimba hapa hapa Ludewa na kampuni hizi unajua zinakuja na watu wengi, watu takribani 2000. Watu 2000 sio mchezo. Kwa lazima utengeneze viatu vya kutosha.
Na hiyo taarifa tumepewa kwamba kuna mkataba watu makampuni watu watano wamesaini.
Ndio. Ndio.
Lakini namuombea Mama Samia kama ananisikia anisupport, anipe company mashine ya viatu, ya kushonea viatu.
Ndio. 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 Mashine ya viatu. Sababu watu wanakuja sio mchezo, ni wengi watahitaji kuvaa viatu, na MG unataka mashine ya viatu kwa ajili ya kushonea viatu, na tunamuomba Mama Samia msikie MG anaomba apate mashine kwa ajili ya kutengenezea viatu. Ujio huu wa kampuni za wazawa kuchimba makaa mawe unakuja na watu wengi. MG anahitaji watu hawa wataokuja wavae viatu kutoka hapa hapa Ludewa, yaani viatu visitoke nje, vitoke hapa hapa Ludewa. Na MG amejipanga, ana kikundi chake kimesajiliwa. Ombi lake kubwa ni mashine, si ndio?
Yaani ningepata mashine ya viatu,
Ndio, ndio,
amani na imani, Mama Samia nampenda sana, anisaidie hizo mashine za kushonea viatu, hata moja tu.
ndio, ndio, ndio,
Swala ngozi basi mimi mwenyewe Mungu atanisaidia, nitaisaidia.
ndio.
Lakini mashine sina mashine. Lakini mimi hapa hakuna fundi mwingine wa kushona viatu Ludewa hiyo yote nzima hakuna, hayupo
Zaidi ya MG hakuna fundi mtaalamu zaidi ya MG wa kushona viatu Ludewa nzima. Mama Samia, naomba usikie kilio chetu sisi wa Tanzania. MG anahitaji mashine kwa ajili ya kutengenezea viatu, na imani ombi hili limefika kwako mama, utamfikia MG, atapata mashine kwa ajili ya kutengeneza viatu, na wanaludewa watafaidi matunda ya MG, watavaa viatu vilivyotoka Ludewa, yani made in Ludewa, Njombe, Tanzania. NDC tupo site.
Ziada lingine kidogo.
Ehe, lingine hilo tupe.
Lingine nasema hata kama ninaposhona viatu hapa, ina maana mashule zetu, shule zetu za Ludewa hizi hapa, wengi wanataka viatu rangi nyeusi.
Ndio. Ndio.
Mpaka tusubiri lembuka ifike tununue kwa gharama.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi niko na kiwanda changu hapa nashona viatu,
Ndio.
asilimia kubwa wanafika naomba shule fulani pea 10, pea 20, pea 50. Ndio tunavyofanyaje? Tunanufaika na madini yetu kwamba kumbe hao wazao wamekujwa na Samia amenisaidia msaada, namuomba msaada wa mashine ya viatu.
Ndio. Mashine ya
viatu.
Mama Samia, MG anaomba mashine kwa ajili ya viatu, yuko hapa Ludewa. Kampuni hizi zinapokuja zinakuja na watu wengi sana, na pia ameeleza kwamba shule zinahitaji viatu, wanafunzi wanahitaji wavae viatu vya rangi nyeusi. MG yeye ni mtaalamu wa viatu, amesajili kikundi, lakini swala kubwa ni mashine kwa ajili ya kutengeneza viatu hivi. Tuna imani ombi la MG limefika mezani kwako mama. Umemsikia kijana wa Kitanzania huyu yupo tayari kupokea wazawa kwa ajili ya kuchimba mkaa katika mradi wa Mchuchuma uliopo chini ya Shirika Taifa Maendeleo NDC. MG iko tayari na sisi NDC tupo tayari. NDC tupo site, tupo tayari kuwapokea wazawa. Jiunge nasi kujenga Tanzania ya viwanda. Mimi ni Jacob Maganga. Tutaendelea tena kuhoji wazawa siku nyingine.